Afrika Kusini bana, kwa ajili ya kupatiwa matibabu na mwisho wa siku tutafahamu matibabu yake hayo yatachukua muda gani kurejea katika dimba la ushindani.
Ndio. Ndio.
Ahmed Ally tunaye hapa akibainisha zaidi juu ya hilo, na baada ya hapo tutarejea.
Ndio.
Naam, swadakta, hakika hakika kabisa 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 kabisa.
Waswadaka. Ahmed Ally.
Na hapo akielezea kwanza juu ya kikosi hapo.
Kwa sasa tuko mapumziko kwa siku mbili, kwa maana ya leo Jumatatu na kesho, na Jumatano kikosi kinarejea rasmi mazoezini kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mechi zetu mbili za mwisho dhidi ya Polisi na Coastal Union.
Kuna taarifa ambayo leo umeitoa kupitia ukurasa wako wa Instagram kwamba nyanda wa taifa Aishi Manula yuko South Africa na hali yake iko namna gani, labda kwa faida tu ya wanamichezo.
Ya nyanda wa taifa Aishi Salum Manula ameondoka kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kufanyiwa upasuaji wa nyama za paja ambapo aliumia mechi yetu dhidi ya Ihefu, na kwa sasa ameelekea huku kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Ndani ya wiki hii atafanyiwa upasuaji, na baada ya hapo tutawajulisha Watanzania nini kinaendelea na atapewa muda gani wa kupumzika kuuguza jeraha lake. Kikubwa tu Watanzania tumwombee dua kipa huyu wa nchi, Mwenyezi Mungu amjalie matibabu yake yaende vizuri na hatimaye arejee langoni.
Na vipi, kuna majeruhi yoyote katika squad yenu wakati tunaenda kuufunga msimu ambaye naye pia pengine atakuwa nje kwa muda mrefu zaidi?
Ya kwa sasa nyota wetu wote ambao walikuwa na majeraha wameshapona, wako timamu, wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya kumalizia msimu huu wa mashindano.
Bwana Ahmed Ally tumekusikia bwana, lakini hakuishia hapo eh?
Kabisa, tumemsikia ya haku na Yanga.
Amezungumzia pia kuhusiana na Ahmed zungumza mambo yako ya Simba bwana.
Afu tuta
Wewe Ahmed unazungumzia mambo ya Yanga ya nini bwana? Wewe namna gani bwana?
Kicheza bwana Yanga ni bendera yake inapeperuka hapo, na tungeweza kuwa pamoja kama angeshinda, lakini amefungwa, kila mtu anasambaa. Nani anapenda kitu kibaya kaka?
Kwani hofu yenu ilikuwa ni nini kama Young Africans wangeshinda?
Tungeteseka sisi. Sasa ya nini hayo bana, ya nini hayo eh? Sababu hii leo USM Alger ameshaondoka, walikuwa wangebaki na sisi hapa wanatuzodoa. Sasa ya nini sisi tuishi kwa shida wakati amefungwa mwingine? Ni bora tufanane.
Lakini tabu bado iko pale pale. Hizi ni dakika 90 za Dar es Salaam, tuna 90 nyingine ambazo zinachezwa kule Algeria.
Na sisi tunaombea dakika 90 nyingine hizo zifike ili tuone nani atapata nini.
Huogopi kwamba wakienda kupindua meza ugenini wanaweza wakarudi kwa hamu sana na pengine mji unaweza usiwatoshe huu?
Labda wangekuwa Marumo.
Lakini sio USM Alger.
Hivi mmesikia kama mimi kicheko cha mwisho cha bwana Ahmed Ally anasema labda ingekuwa Marumo, maana ameulizwa swali hapa na bwana Mkule, bwana vipi wanaweza wakaenda kupindua meza kule, akasema labda ingekuwa Marumo, afu akacheka.
Amecheka.
Bwana inakuwaje bwana anacheka namna hii? Na mtu anayecheka hivyo maana yake nini? Mimi sijaelewa, labda nyinyi wataalamu wa vicheko. Maana mimi najua vicheko vya kawaida ni
Hivi Paul Mkai ndio fundi yani.
Kivumbi na jasho. Hiyo
Ndio fundi wa tafsiri za vicheko yani.
Nani?
Mkai.
iite kivumbi na jasho hiyo.
Hiyo ni kivumbi?
Kivumbi na jasho.
Kicheko cha kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho hiyo.
Basi nimeelewa.
Umeelewa?
Nimeelewa. Bana wekundu wa Msimbazi Simba. Na unataka kuongea hapo Hans eh?
Kabisa, kabisa.
Yeah, nimesikia ishu ya Manula
Manula ndio. Manula bwana ameenda South Africa eh?
anasumbuliwa na nyama za paja eh?
Ni bwana.
Sasa sijajua ni injury ya namna gani,
Inashtua.
Wamesema watatoa taarifa wiki hii.
lakini kama atakuwa ameumia eneo moja linaitwa tibia au fibula, itakuwa ni injury ambayo inaweza ikamweka nje kwa muda mrefu, kitu ambacho kwangu mimi nadhani Simba wamechelewa kumpeleka Saudi kufanyiwa upasuaji.
Kwa muda mrefu eh.
Ujue Manula ameumia sasa hivi ni zaidi ya mwezi, na ni moja kati ya wachezaji ambao ni tegemezi pale Simba.
Ni kweli, ni kweli.
So kama alikuwa amepata ile injury, ilibidi upasuaji, yani scan ifanyike faster, upasuaji ufanyike faster ili apate muda wa kurecover. Unajua sasa hivi ligi inamalizika tuseme mwezi wa sita. Mwezi wa sita hapo wachezaji watapumzika kama miezi miwili. Almost mwezi mmoja wanaingia tena kwenye pre-season.
Pale kocha anakuwa anahitaji full squad kwenda kwenye pre-season, anahitaji wachezaji wote kwa ajili ya kutengeneza muundo ambao utakuwa ni sahihi.
Ndio.
Na hakutokuwa na excuse yoyote Simba msimu ujao kutoshinda vikombe. Wanatakiwa kwenda kushindana kushinda vikombe. Kwa hiyo mpango mkakati wa msimu ujao unatakiwa kuanzia huku kwenye pre-season. Mwalimu aweze kuangalia huyu mchezaji ananifaa au nilete mwingine. Sasa kitendo cha kumchelewesha huu mwezi hapa amekaa pasipo kufanyiwa chochote ni kama wamekosa mahesabu mazuri sana. Unaweza ukamfanyia upasuaji labda mwezi huu afu akakwambia anakaa nje miezi mitatu. Ina maana msimu unakuta unaanza Manula akiwa nje, kitu ambacho sio sahihi.
Je, nje.
Yeah. Ila kwa taarifa Oscar, Simba wanahitaji kuongeza goalkeeper.
Naam.
Wapo katika mpango. Taarifa ambazo nimepenyezewa.
Si wamchukue yule kipa wa Marumo.
Ndio.
Umemkubali sana yule.
Nimekubali, mimi namuona bonge la mtu yule.
Anatajwa pia kipa
Japo timu yao imeshuka daraja.
Wa Vipers.
Kabisa.
wa Vipers.
Na mimi kwenye maoni yangu kwa timu zote za kimataifa ambazo tumezishuhudia hapa nyumbani Tanzania zilizokuja kucheza na Simba, Yanga, Azam, nadhani Washington Arubi kutoka Marumo ya Afrika Kusini
Ndio.
Ndio.
ni moja kati ya magolikipa wazuri sana.
Sana.
Kwanza ukijaribu kutazama uwezo wake mkubwa wa miguu kuweza kuchezea mpira ambako mabeki wa goalkeepers wengi wa zama hizi wamekuwa wanahitajika kuwa na hiyo quality kwa sababu build up ya timu imekuwa ikiwahusisha pia wao kwa kiasi kikubwa. Lakini pia hata ukiangalia rates zake kwa namna ambavyo mikono yake inafanya kazi kwenye kuokoa mashambulizi, ni moja kati ya magolikipa wazuri, ingawa huwezi ukampangia mwalimu. Mwalimu anapaswa kupewa nafasi ya kwanza kwenye kuamua nani ambaye anataka kufanya naye kazi, na makocha wengi wamekuwa na utamaduni wa kuhusudu wachezaji ambao wamewahi kufanya kazi chini yao.
Sahihi.
Tunaona barani Ulaya kina Jose Mourinho wako aina ya wachezaji ambaye Mourinho aende kokote kule, unajua tu huyu ataondoka naye. Kwa hiyo nafikiri walimu huwa wanapewa jukumu kubwa. Alikuwa ananiambia hapa Mkai kwamba kuna goalkeeper wa Vipers anahusishwa pia kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, na hii ni kwa sababu aliwahi kufanya kazi pia na kocha Robertinho aliyoko ndani ya kikosi cha Simba.
Yeah. Na yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi sio tu issue ya Aishi kufanyiwa operation. Nilidhani hata kama Aishi asingekuwa na shida yoyote, kwa sababu atatibiwa na tunaamini Aishi atarejea, atapona, atarejea na atakuwa kwenye ubora wake.
Atapona.
Bado Aishi Manula ni goalkeeper wa daraja la juu sana, na kwangu mimi ataendelea kubakia kuwa goalkeeper namba 1 wa taifa letu mpaka pale ambako atapanda goalkeeper mwingine kuja kumachi uwezo wa kwake.
Ndio.
Lakini haiondoi pia room ya Simba kumtafuta goalkeeper mwingine mwenye uwezo mkubwa, sio kuja kuchukua nafasi ya Aishi Manula, wakuja kushindana kwanza na Aishi Manula ili kumuongezea ubora, lakini pia kumpa option mwalimu ya kumpata goalkeeper mwingine ambaye anaweza akamtumia.
Yeah.
Kuna ni Salim, sio?
Ali Salim.
Ali Salim.
Al Salim ni goalkeeper, alikuwa goalkeeper namba 3 pale msimu huu ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Ndio.
Naye pia kesi yake mimi naiona ni ile ile ya kudaka mechi moja dhidi ya watani, maneno mengi sana yakapigwa. Bado naamini Aishi angeweza kuwepo na Simba ingeweza kutolewa tu hata kwenye hiyo michuano ya kimataifa, kwa sababu amewahi kuwepo pia huko nyuma na wakafika kwenye penalty hizo hizo na bado Simba ilitolewa.
Yeah.
Lakini kwenye mechi ya Wydad na ukubwa wa kwake mechi zote, mimi naamini Simba ilimhitaji sana Aishi Manula, na hasa mechi ile ya away ambayo Simba alikwenda kutoka. Kwa hiyo Simba walihitaji goalkeeper mwingine mwenye weight ya Aishi Manula ili kwanza kuleta ushindani, lakini pia kumpa option mwalimu, kwa sababu huyu pia ni binadamu. Kama saizi amepata injury, hatujui itakuwa confirmed atakaa nje kwa muda gani, na hatuna guarantee kwamba atakaporejea atarejea kwenye kiwango gani.
Na kama alivyosema Hans amebainisha.
Yeah.
Na Beno pia inasemekana kwamba ataondoka ndani ya Simba.
Na ndio.
Kwa hiyo at least uwe na magolkipa wawili ambao wanaweza wakakugarantii kuibeba pressure ya timu muda wote kulingana na timu ambayo wanachezea.
Yeah.
Ali Salim inaonekana hiyo pressure ilishamshinda baada ya kucheza mechi mbili vile vizuri, mechi zilizofuata akawa anafanya errors, tena errors ambazo ni za basic kabisa za goalkeeper. Mfano goal dhidi ya Namungo, Hutegemei mlinzi akawa anauokoa mpira kwa kuurudisha kwenye goli lake. Sasa ile ni errors ambayo inatokana na basic kabisa. Kwa level ya klabu ya Simba lazima iangalie inapiga hatua kubwa zaidi kushinda hapo alipo. Kwa magolkipa wawili waliozungumziwa, kwa watu kuwakumbusha tu, golkipa wa Vipers ndio golkipa ambaye alidaka mechi ya Vipers dhidi ya Wydad na Raja ambayo Vipers waliruhusu goli 5, na golkipa wa Vipers alionekana kuwa anafanya errors ambazo watu wengi walisema kwamba yeye ndio ambaye alichangia labda Vipers kuruhusu zile goli 5, lakini goalkeeper wa Marumo licha ya kwamba kwenye mechi ya Yanga aliruhusu
Wydad. Raja, yeah.
Tunarudi.
magoli